Wazee ambao wanahusisha kina mama na kina baba wamewataka vijana wao kujihusisha katika shughuli ya uchongaji sanamu kama njia mojawapo ya kujipatia riziki na mapato. Hebu tusikize taarifa ya Crispin Otieno.
Ni mwendo wa saa 4 asubuhi tunapowasili eneo la Nyabigena, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii. Mapambo ya sanamu kando ya barabara ya Kisii kuelekea Isebania yanatukaribisha. Wazee na kina mama hufika hapa asubuhi kujichumia riziki. Sanamu hizi ni miongoni mwa bidhaa zinazotengenezwa hapa. Visiki na mawe aina ya soapstone ndiyo malighafi ya kutengeneza sanamu. Zaidi ya watu 7,000 kutoka Mugirango Kusini wanategemea usanii huu. Peter Keleve ni mmoja wa wachongaji vinyago wa kampuni ya Kisak. Anatuelezea alianza kazi hii mwaka 1984 japo hakupata mafunzo yoyote. Kazi ya mikono yake husifika hadi ughaibuni.
Sasa inatakaga mtu akianza akiwa mdogo tu nazoea. Sasa mi nilianza na vitu ndogo ndogo mpaka nikakuwa nimejua hizi kubwa. Nimechonga kwa miaka 24.
Peter anatumia kisiki kuunda sanamu na pia anachonga sanamu kwa mawe.
Na mti huu ambao ulitolewa katika kaunti jirani ya Homa Bay wakati mwenyewe alikuwa na mpango wa kuuchoma na kuwa kama makaa. Kwake Kaleve aliona kwamba mti huu unapaswa kuwa mchongo wa ndovu mkubwa ambao pia utatumika kama kivutio kikuu cha watalii.
Anatusimulia jinsi anavyotunga mchoro hata kabla ya mti kukatwa.
Naweza enda nipate miti imeng'olewa mahali, mtu anataka kutumia jengine kama makaa, namwambia hii kitu naona ka kitu nitengene, inaweza toa kitu inasaidia.
Joseph Chacha naye amekuwa eneo la Tabaka kwa zaidi ya muongo mmoja.
Wakati huu tungeomba hata vijana wanaozaliwa waweze kujifunza hii kazi, kwa sababu hamna kazi hata aje asome masomo, hamna kazi ambayo ataenda kuipata ofisini hivyo rahisi.
Hata hivyo, wanaitaka serikali kuwasaidia kuboresha mapato.
Tuko na mambo ambayo tunaweza si county government tusaidie. Tuko na vitu challenges kama mines zina collapse, na hiyo nadhani inaletwa na challenges ya lack of big machinery ambayo inaweza saidia wachongaji.
Mwisho wa siku, wenyeji wanatarajia vijana waliokamilisha masomo ya kidato cha nne na hawajaweza kujiunga na vyuo vya kiufundi au vyuo vikuu kujiunga nao kuboresha sekta hii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.